E bana, Kahawa Gerezani Club tunaianza ungo yetu ya pili tukiwa na watu wa Simba Sports, lakini aliyeketi hapa ni mmoja akiwa amezungukwa na watatu wote wa Young Africans. Yupo Elias, lakini yupo mzee Juma Debora Fernandez, Chazi Ahoua yuko hapa leo kuzungumzia yale yanayohusiana na Simba Sports, lakini yupo Elias Shadrack Boka tupo nao kuzungumza hapa. Nimuite Mpumelelo, mwana wa mfalme ambaye hivi sasa wapo pale Jangwani. Kubwa sasa tunazungumza yale yanayohusiana na dirisha kubwa la usajili. Bana Juma Mtoro, uhali gani mzee wangu?
Naam shehe. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Lete hali yako bwana.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri wa afya buheri kabisa.
Majina niliyokupa yanakufaa?
Bwana sahihi kabisa, wala hujakosea.
Kwa sasa hivi tuanze kuita Debora.
Ukiniita Debora sawa, ukiniita yaani wewe utakavyojisikia pale kuniita.
Lolote linakaa.
Safi kabisa.
E bana Elias, uhali gani?
Niko poa ndugu yangu.
Uko fresh?
Yaani kinachoniuma, yaani nilitaka ukianza umwambie wachezaji wa Simba waliosajiliwa majina nane, anayemjua ni Debora. Yaani ukitaka kujua hao wameokota walai tena, yaani hao majina ungemwambia taja Simba amemsajili nani asingewajua. Hii nakwambia wana Simba bila huyu mzee huyu watu wa Simba waliosajiliwa.
Wewe Elias ukifanyia hivyo huyu mzee kwa hajui kilichofanyika.
Huyo kocha mimi huyu mzee huyu anakunywa kahawa. Akitaja kocha wa Simba jina lake hapo, mimi na kahawa hapa mimi wiki nzima nalipa.
Mzee Juma
Jina la kocha wa Simba.
Naam.
kocha.
Kocha wetu bwana anaitwa Charles bwana. Charles Abeli. Au sio bwana? Wachezaji wetu pale wako, kuna Debora, kuna Charles Mukwala au vipi bwana? Kuna Charles Auma au vipi? Kuna Mutale Joshua au vipi?
Kwa hiyo wewe lengo lako lilikuwa ni kumdhalilisha mzee.
Mimi ngoja nikwambie kitu.
Elias, lengo lako ni kumdhalilisha mzee. Anasema Chazi Abeli mwandishi wa Mwanaspoti kweli?
Mimi ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa yani ulipokuwa unataka kuanza kuongea, nitaka nikwambie bana, hebu huyu ataje wachezaji waliosajiliwa Simba. Yaani usingetaja wachezaji. Huyu alikuwa ataji mchezaji, alikuwa anataja Debora kwa sababu Debora ni maarufu. Angemtaja Debora. Ila hamna mchezaji wa Simba ambaye angemtaja hapa. Sio huyu, hata Feruzi mwenyewe asingetaja. Kocha bila kusoma kwenye simu. Hapa anaingia kwenye simu. Kocha bila kumsoma kwenye simu hamjui. Yaani huyo kocha
Kocha ni raia wa Afrika Kusini, anaitwa Fadlu Davids. Umjui?
Hapana. Eli ujue kanijia spidi sana. Eli ujue. Eli mara nyingi anapenda kuni challenge, unaona bwana? Hasa anaponiingiza kwenye mtego wake, bahati mbaya mimi niliingia kini nimenasuka. Umeona bwana? Eli mjanja mjanja, unajua watu wa Yanga wajanja wajanja bwana.
Bana Elias, Young Africans inaendelea na usajili. Jana tumemuona mlinda mlango aliyekuwa akitumikia EF Football Club, lakini tumeona saini yake ndani ya kikosi cha Young Africans. Nini hasa unadhani anakuja kukiongeza katika wale ambao waliopo, Abtwalibu Msheri pamoja na Djigui Diarra the screen protector?
kwa mahitaji kwa magolikipa tuliokuwa nao, unajua kwenye timu unahitaji kuwa na magolikipa watatu. Kwa sababu kuna kadi ya njano, kuna kadi nyekundu, huwezi kuruhusiwa kuwa na golikipa uwanjani afu benchi kusio na mtu. Anakuja kuongeza, anatoa challenge. Komeni golikipa mzuri, maana kama tuna Gamondi msimu mzima kamuona, tumekutana na Singida, alikuwa mimi Singida Black Stars EF, tumekutana naye kaiona challenge yake, tumepata shida kupata goli kule kwenye FA, tunaingia nusu finali, kaona golikipa mzuri. Kama viongozi wangu wametafuta saini yake wameipata, mimi na imani atatusaidia. Na imani atatusaidia.
Juma Mtoro, tarehe 8 inaimbwa sana ndugu yangu, kisasi kitalipwa?
Kisasi kitalipwa kama kawaida Jafet, wala usio na wasiwasi. Na ndio maana unaona jamaa maneno mengi wanapanga, mara anasema hili, wala anasema hili, mara tumeokota wachezaji, mara sijui. Yaani ukimwona mtu anakupiga piga madongo, anakufuatilia unachokifuata, kashaanza kujenga hofu juu yako. Kisasi lazima kilipwe. Yaani usihofu kabisa.
Zinahesabika siku kuifikia tarehe 8 ya mwezi wa 8 ambapo ni mechi ya ufunguzi wa ligi ngao ya jamii, ngao ya hisani. Ndugu yangu Elias, inaimbwa zaidi kwa sababu wanakutana watani wa jadi Simba Yanga, na kubwa hasa kuna kisasi ndani yake kwa Simba kwa alichofanywa kwa msimu huu kupigwa nje ndani. Wewe unaona nini kwenye hiyo dabi?
Kwa mafundi wa ujenzi, mafundi wa nini, kuna mtu anaitwa Saidia Fundi. Yaani kocha wao ni Saidia Fundi. Yaani hao kila alichosajili msimu huu ni Saidia Fundi. Yule kocha sikumbuki ambaye kuwa kocha mkuu wa timu gani iliyopata mafanikio. Sikumbuki.
Beki wao namba 3 walimsajili, ajui huyo mzee ajui, na imani nikisema nimuulize swali nitamuonea. Anaitwa Valentin Noma. Alikuwa beki namba 3 wa St. Lupopo. Alikuwa Boka akichoka dakika 15 ndio anamalizia yule. Yaani wale kila kitu saidia fundi. Yule Boka, Shadrack Boka alikuwa ndo namba 3 wa Lupopo. Alikuwa akichoka yule Noma ndo anaingia kwenda kumalizia. Sheangu, yani bado unataka ujiulize tutafanya nini? Bado unataka ujiulize. Alafu wanapokuambia tunasajili damu changa. Ile sio academy unajua. Simba klabu kubwa. Mimi mwenyewe nipo kwenye huo upande. Simba klabu kubwa kwa status waliojenga Afrika. Unavyosema hivi, unatengeneza kikosi ikiwa kwenye msimu huo unatengeneza nini? Yaani sio unatengeneza kikosi msimu huo watu wanaumia. Unapokuwa unatengeneza kikosi wakati huo tayari una watu wanakufanyia kazi. Sio unasema unatengeneza kikosi unatimua timu nzima, unaleta watoto. Ile sio academy. Yanga na Simba sio academy. Sisi hatunaga muda wa kumsubiria mtu. Anasubiria mtu ikiwa tayari timu inafanya vizuri. Shehe wangu, ukiangalia Yanga msimu huu nimemsajili Chama na imani atanifanyia kazi kwenye msimu huu na msimu ujao. Sina imani kama 2027 28 atafanya vitu kwa sababu ya umri wake. Ila niko naye kwa hichi kipindi cha karibu, wakati wakina Msheri wakina Kibabage wanaendelea kupata uzoefu. Ndio maana ukiangalia Yanga msimu huu nimempa Kibabage mkataba miaka 3, nimempa Msheri mkataba miaka 3. Kibwana Shomari asubuhi kesha saini mkataba na 2026 ataongezewa. Kwa kuna damu changa ambao watakuja kunisaidia msimu ujao, wapo. Nkane yupo. Hamna mchezaji mimi mdogo nitakayemwacha, wale wapo kupata uzoefu. Ikiwa nina wachezaji wa umri mkubwa wa msimu ambao watanisaidia.
Wasiwasi wako ni nini? Unazungumza kuhusiana na damu changa na wao pia wana damu changa.
Sasa una damu changa
Ni kwamba majina haya sio makubwa kama ambayo umeyachukua we Young Africans, au ni una mashaka dhidi ya vipaji vyao?
nina mashaka dhidi ya vipaji vyao. Kwani si umemsikia hapa? Ukiangalia watu wa Simba nakwambia hivi, tunajenga project ya msimu mitatu minne mbele. Unajenga project ya msimu minne, msimu huu ina maana huna mpango nao, kwa sababu unavyoniambia amechukua kina Debora kina Valentino, sawa watoto wadogo, mimi sikatai, lakini wale hawezi kumsaidia katika kipindi hichi. Ukiangalia Valentino hao kina Debora wakina nani, wachezaji wametoka Zambia, wametoka wapi? Mchezaji ametoka kwenye timu ambayo kwenye ligi yake inashika nafasi ya 13, shangu, si ndo Kagera Sugar ya Tanzania. Mchezaji huyo atakupa nini kwenye unaenda kukutana na hali? Viongozi sometimes unatakiwa una akili. Sawa unajenga, hatukatai wazo wao uzuri, unajenga timu ya msimu mitatu msimu minne mbele. Wakati wa sasa hivi hii klabu imeshika roho za watu, watu wanataka furaha. Wakati huu unawafanyia nini? Sio unajenga project ya msimu ujao wakati huu unaumia. Sisi Yanga hilo hatuna.
Kwani Mzee Juma Mtoro una mashaka kuwa utaikosa furaha kwa msimu unaofuata kutoka kwenye Simba?
Eli anaongea sana kama charani, umesikia bwana? Lakini sisi tumejipanga. Anaposema kwamba sisi tunajitafuta, sisi hatujajitafuta. Anasema kwamba sisi tuko katika project ya kuandaa simu. Sisi hatuandai simu, sisi tumeboresha timu. Tumetoa makando kando. Umeelewa Jafet? Tumetoa makando kando, sisi hatujajitafuta. Sisi mtu mwenye kujitafuta anatoa kikosi chote, aidha anabakisha wachezaji wanne watano. Lakini sisi tukiangalia pale hesabu ya wachezaji ambao tuliwatoa wanaeleweka. Hawazidi hata wanane. Sasa utasema timu tunajitafuta. Sisi hatujitafuti, sisi tumeboresha kikosi. Na katika kuboresha hicho kikosi ndio tumeweka ile damu changa, tumeweka mixer pale. Kuna watu wazima kidogo na damu changa. Sasa huyu bwana ndio maana anaweweseka, anaona kinachokuja ni cha hatari mbele yake. Na siku zote mtu akihisi kwamba hapa kuna harufu ya hatari, lazima anakuwa ana wasiwasi, anaweweseka.
Wastani wa wiki mbili, 14 siku mpaka 21 kwa maandalizi haya ya msimu wa 24-25. Kwa kocha kuwa mgeni katika kikosi na wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Simba Sports, inatosha kutafuta muunganiko wa kupata ubingwa ambao umeukosa kwa miaka mitatu mfululizo?
Sikiliza Jafet, hizi ni propaganda za watu wa Yanga. Umeona bwana? Sisi wale wachezaji tuliowachukua tuna uhakika kwamba watakuja kupiki kwenye kikundi, kwenye timu. Umeona bwana? Na ndio maana ukaona kwamba hata mwalimu wetu tumemtoa Mgunda, tumempeleka huku juu, au sio, kwenye timu ya wanawake. Lakini pale yuko mwenyeji Matola. Ndio yule sikaja na kocha yake msaidizi, lakini tukamwambia Matola abaki hapa. Ili nini? Hata kama pale atakapokuwa yeye na misimisi, Matola atamuonyesha njia. Umeona bwana, hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi.
Bana, mbivu na mbichi zilizokuwa zinazungumzwa kwa Juma Ramadhani Mgunda katika safari hii inajulikana kuwa yeye hayupo tena kwenye benchi la ufundi la Simba Sports. Kwa hiyo amekuwa ni kama part time anapata pale Simba Sports. Mwalimu akiondoka basi anakuja. Kwa nini hawampi nafasi pengine ya yeye kuishika nafasi ya kocha msaidizi kwenye kocha?
Yule mzee wangu naye njaa zitamuua. Yule mzee wangu njaa zitamuua. Unajua katika makocha wachache tulionao kwenye nchi hii, Wenye taaluma kubwa ule mzee yumo. Yaani unajua mzee anamvunjia heshima sana. Na mzee naye anajivunjia heshima yeye pia. Yule mzee tayari na imani yupo kwenye benchi la timu ya Taifa Stars. Kule kuna chochote anapata. Kosti ipo tayari, ile Coast inaenda kucheza mashindano ya kimataifa. Kweli Mgunda akaenda kufundisha watoto wa kike? Sio maana hata ndio maana mimi nakubaliana na kuna ndugu yangu mmoja aliwahi kuongea kuwa Mgunda ameenda kutoa ripoti ya usajili, asije akatoa ripoti ya majina ya watoto wa kike. Ndio maana tunaona kina Debora. Wewe usikani mzee unampeleka timu ya watoto wa kike ule mzee wangu. Hiyo yote ni njaa. Mgunda hapendi kwenda kwenye timu, ila kinachomweka pale ni njaa. Mgunda sio, yani kweli Mgunda kwenda kufundisha timu ya wanawake. Mzee wangu Juma, mzee sasa kufundisha timu ya wanawake anamuonea.
Anastahili kufundisha timu ya wanawake. Kwa nini?
Sasa simuona kama mzee wangu hapa anapata shida. Kishaanza kusema Simba kikundi. Yaani hawa yaani wewe huyu wewe muangalie tu. Yaani sasa hivi mtu wa Simba na mtu wa Yanga usimseme. Wewe muangaliane tu usoni, mkazie uso. Haingii kwenye point. Yaani akitaka anatoka toka anatoka toka anaingia yeye anatoka. Simba kikundi she wangu. Unaposema pre-season ni watu kwenda kuunganika. Sasa kama mnaondoka watu 18, watu 10 na sababu hazieleweki. Wewe kama unaenda pre-season sio na uwanja kule wapi Bunju? Nendeni Bunju. Mnaweka unavyoweka ratiba ya watu kukutana kambini. Kuna kuanzia siku 3 kwa sababu watu wanatoka nchi tofauti bana, tarehe 1 mpaka tarehe 5 wewe mshatimia kambini, tunasafiri tunaenda pre-season. Sasa hivi kuna wachezaji 12 wameondoka, kocha viungo na kocha haja, yani wale kule wanaenda kutrainiwa na nani? Kwa sababu ameondoka Matola, kocha mkuu hajaondoka, yani wanaondoka mafungu mafungu. Sababu nini? Sababu hela. Yani sababu nini? Kuna haja gani ya kwenda nje ya nchi? Kama unaona kama wewe unaenda kucheza shirikisho rafiki yangu, unajua jamaa anatia huruma hawa. Shehe wangu, mimi naenda kucheza klabu bingwa. Tafsiri ya klabu bingwa ni ligi ya mabingwa Afrika. Hawa wanacheza shirikisho, maana ya shirikisho hata timu ya Vikindu unaweza kaishirikisha. Unajua klabu bingwa wanaoenda kushiriki klabu bingwa kwanza ni mabingwa wa nchi wanazotoka. Hii kanuni ya timu kwenda timu mbili ni kwa sababu ya timu, kuna timu zimefanya vizuri kwenye nchi yao, kwa wana room ya kupeleka timu mbili klabu bingwa. Lakini sheria kule unaenda bingwa wa nchi yako. Si unanielewa? Shirikisho kule walivyoweka kafu haina njia maalum ya kwenda kushiriki. Wanawasikiliza nyinyi kwenye nchi yenu, kuna timu gani mnazileta kwa mapendekezo yenu, kwa mashindano yenu yoyote kuzileta timu shirikisho. Si unaelewa? Shirikisho sio mashindano rasmi.
Mzee Juma, nataka nimalize na wewe kwa kutunza muda, watu waendelee na majukumu yao ya ujenzi wa taifa. Ni kweli mmekwenda kushirikishwa, na kama mnashirikishwa mtafika kwenye yale mafanikio ambayo wenzenu walifika, pengine kama mnavyozungumza ninyi kuwa mnalihitaji kombe hilo kwa kikosi kipya, mwalimu mpya, na mnahitaji muone kile ambacho kilitoweka ndani ya Simba Sports basi kirejee katika msimu wa 24-25.
Unajua, labda niseme Jafeti kwamba Eli ni haki yake kuzungumza hivyo, kwa sababu Eli amepata, amechukua federation, amechukua klabu bingwa, na siku zote kipato Waswahili wanasema huwa kinaleta majivuno, kwa sababu si umepata. Mimi mwaka huu nimekosa, mwaka jana nimekosa, lakini nahakikisha mwaka huu kwa jinsi nilivyojipanga, vile vilivyonitoweka vyote navirudisha mkononi. Umeona, nimedondoka huku kwenye shirikisho, sio kwamba nimeshirikishwa, nafasi yangu ndio imeniruhusu nicheze pale, lakini nahakikisha kwamba mimi pale kaishia finali mwaka huu, mwaka msimu uliokwisha, mimi kombe lile nachukua, na ndo timu ya kwanza Tanzania kuleta shirikisho hapa. Alafu nikishatoka hapo mwakani tutakutana juu. Lakini ajue kabisa kwamba vita ya mwaka huu ni ngumu, wasifikirie kirahisi rahisi, kiwepesi wepesi kama mwaka jana. Ndio maana unaona jamaa wametoa Saido, sio wametoa nani, sio wametoa nani, yani ile yote wanaweweseka kwa sababu zile ndo zilikuwa njia zao za kupita.
Hapo
Nifunge kipindi.
sasa hivi kwanza hawa TFF sisi wanatuonea.
Nifunge kipindi ndugu yangu.
Sasa hivi ingebadili habari ya kwenda kupeleka kila timu shirikisho, kwa sababu sheria yetu ilivyo, bingwa anaenda kucheza klabu bingwa, bingwa wa kombe la FA ndio anaweza kucheza shirikisho. Sasa hawa jamaa hajawa bingwa wa FA, hajawa bingwa wa ligi. Sisi ndio tungepewa room ya kuchagua nani twende naye. Hawa watu wanaenda kufanya nini bana? Unaenda kufanya nini na nani?
Huo haupo Elias.
Sasa tungepewa room, wao wanafanya vizuri sasa.
Huo ni utashi wako wewe. Ila kikanuni haiko hivyo.
Jafeti kwa mwaka huu ndo anasema hayo. Miaka minne yote aliyokwisha nyuma alikuwa hajazungumza hivyo. Mimi miaka minne nilikuwa nambeba yeye, Azam kashasahau. Sasa na yeye aitengeneze nafasi nne. Mwakani twende timu nne kule. So aende pale aende kucheza cheza afu arudi hapa tuipoteze ile nafasi.
Mimi nimempeleka huyu zaidi ya miaka 4 mfululizo. Alikuwa huku chini huku. Sasa leo kaenda pale anaanza kuzungumza maneno haya. Mwambie akaitetee nafasi ya timu 4. Asilete ujanja ujanja wa maneno. Kule hakuna risasi kule. Kule hakuna risasi, akaitetee nafasi ya timu 4. Asilete ujanja ujanja wa ligi kuu hapa, akalete kule. Kule hakuna wadhamini, mdhamini mmoja anadhamini timu 6 kule. Kule mtu mmoja tu totally ndo anadhamini mashindano yale. Mimi nimemaliza.
Bana, no, kwa kutunza muda jamani. Kwa sekunde kadhaa.
Mimi nataka nimjibu Juma Mtoro. Yanga ilivyo bora, si tutaingiza hata timu 5 au 6 mwaka huu, tutaingiza timu 5 au 6. Sio na.
Mjumbe anasema 5 au 6, una lipi la kumalizia?
La kumalizia ndugu mwandishi, Yanga haujatutendea haki. Dibeti hii ilistahili akae Azamu hapa. Huyu Simba anaipataje hii dibeti? Simba huyu hawezi Azamu hapa, ututafutie hadi Azamu.
Sasa anapatikana hapa
Yeye ndo ana nafasi ya kufanya na mimi debate kwa sababu ndo mshindi namba 2. Huyu namba 3 anapataje nafasi hii?
anastahili atakuketi na wewe.
Anastahili kuketi na mimi, umenikosea. Hana nafasi hiyo. Yaani safari nyingine itakayokuja huyu asiwepo hapa. Ila kwa sababu mpira wetu ni wa Simba na Yanga, sina namna nyingine. Utabaki kuwa na mimi lakini utasubiri sana.
Hii ni Kahawa Gerezani Club na ndivyo tunavyotamatisha siku yetu ya hii leo. Niseme tu asalamu alaikum.
Kwa kunipa nafasi, kwa majina ni Mohamed Nampalangula.
Muhammad, twende kazi.
Nampalangula Konde Boy.
Na Mpalangula.
Naamini Yanga bado iko kwenye nafasi nzuri. Wamesajili vijana hawa wanajitafuta. Timu yoyote inayojitafuta ina nafasi ya kupitia kama tatu. Na nafasi ijipate, ikae katika nafasi nzuri, lakini ishuke. Simba sasa hivi wanajitafuta, wana nafasi ya kujitafuta zaidi ya miaka 4 5 ndio wajipate. Sina wasiwasi na hawa watoto. Hawa watoto nakwenda kuwapiga, nina imani siku tutakayokutana tarehe 8 hawataingiza timu kipindi cha pili. Naamini wanakula 7 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hawatokei. Hawa watoto wanakwenda kupoteana uwanjani. Sina wasiwasi nao.
Juma Mtoro amekuweka mtukati. Kabla sijarudi kwa Eli, inabidi ulijibu ile ndugu yangu. Nyie Simba wa kupigwa kipindi cha kwanza afu cha pili usilete timu, au haya ni maneno yanaishi hapa Kahawa Gerezani Club?
Nimekwambiaje Jafeti? Hawa jamaa wanajifariji. Umeona bwana? Wanajifariji. Sisi watoto pale wangapi? Ukiwahesabu.
Vijana.
Vijana wangapi?
Vijana, yani kikosi cha kwanza kile vijana wote.
Vijana hawazidi.
Au Kibu tunamweka kwenye kundi la wazee.
Hapana. Ndio maana nikwambia vijana wangapi, kwa sababu huwezi, hata Waswahili wanakwambiaje, haiwezekani kuwa safari kawa na watoto watupu bila kuwa na mtu mzima. Wako watu wazima pale tukaongoza jahazi. Kuna Shabalala, kuna Kapombe au vipi bwana? Kuna Chemaloni au vipi? Kuna Ngoma. Wale wote watu wazima. Kuna Kibu Dennis mkandaji, wanamjua habari zake. Ukichanganya na damu changa zilizoingia, baa lake litakuwa zito shehe pale. Ukichanganya na hizi damu changa. Ndio maana kila dakika Yanga Afrika kila dakika maneno anasema yeye wamevunja benchi, sio wamefanyaje, wanaleta damu changa, sio wanafanya, wanajitafuta. Hivi kwa kujitafuta utakuwa wachezaji 6 sio 7 wale utakuwa kujitafuta. Sisi tunarekebisha kikosi, tumetoa makando kando. Tumefagia nyumba, tumetoa uchafu uchafu, tumetupa nje, wenzetu wameokota, sisi tunaendelea na mambo mengine. Yaani watake wasitake, mwaka huu wanapasuka hawa nje ndani.